Khalid Aucho ustadhi. Ndio kumsikia siku moja afisa mmoja wa Simba anasema kwamba huyu hana hadhi ya kucheza Yanga.
Hana nafasi katika kikosi.
Hana nafasi. Sheikh, hivi yuko mchezaji gani, midfielder gani nchi anayemweza yule Khalid? Khalid Aucho ni sawa sawa na viungo wote wale wa Simba, wote wachanganye wamfikie Khalid Aucho in terms of quality, uwezo wa kiakili, experience, kila kitu. Khalid Aucho mmoja sawa na midfield wote, changanya mpaka na mabeki wao wote wale wazee wa kufanya wa mwezi yule Khalid.
Amewazidi mpaka umri.
Amewazidi mpaka dhambi. Yule Khalid Aucho ni kitu kingine Sheikh. Mtu anakaa na kusema huyu ana hadhi. Si, unajua shida kubwa ya wenzetu ni kudhani wao ni wakubwa sana, wao ni special sana, kwamba ndio maana mimi unajua nimemsikiza hapo msemaji wao anasema kwamba Yanga unajua kuongoza raundi 12. Hapa mlikuwa mnastaja statistics, namsikia mdogo wangu hapa anasema tumefunga, yani ile goal difference ya Simba na Yanga tofauti yake ni baina samawati wal ardh, baina ya mbingu na ardhi. Nenda kwenye shot on targets. Jana nilikuwa naangalia statistics zenyu nyingine. Sisi kwa mechi hizi 13 tumepiga almost passes zaidi ya 5700. Hawa wenzetu mechi 13 hawajafika hata pasi 3000. Kuna mtu kwanza sijamsahau anaitwa Yannick Bangala. Yannick Bangala sasa hivi ninavyokuambia yuko Bahrain. Yannick Bangala sawa sawa na uwezo wake ni sawa sawa na kikosi kizima cha Makolo. Wote wale wa mwezi. Wallahi lazim nakwambia. Yule Yannick Bangala jamaa juzi nilikuwa na subiri, juzi nilikuwa na kocha wa makipa huyu mpya.
Kitu gani ambacho anacho so special cha kuweza kuwa bora zaidi ya
Tumekaa Mkwakwani Stadium. Tunaangalia ile mechi. Nimekaa naye pale jukwani. Akanambia huyu mchezaji raia wapi? Nikamwambia Kongo. Akanambia huyu anacheza ligi ya Tanzania. Huyu anacheza ligi ya Tanzania. Kila anachokifanya ni sahihi. Afanyi kitu isipokuwa kwa usahihi wake. Yaani juzi kuna mchezaji mmoja alipigwa tobo ile mechi ya Arusha. Baada ya ile mechi mchezaji usiku nikakutana naye klabu. Akanambia bwana, yule mchezaji wenu yule ni Kibangala yule. Yule ni mtu hatari sana. Yannick Bangala national team player wa Kongo hawezi kufananishwa na mchezaji yoyote anayecheza ligi ya Tanzania kwa uwezo wake wa kiakili. Nazungumzia sasa uwezo wake wa kufikiri, Intelligence ya Yannick Bangala.
Intelligence.
Wewe unawezaje? Unajua jamaa anambia, unajua hizi points 10 mnazoongoza, mimi nafuta. Wote sasa hivi tuna pointi. Wewe una pointi ngapi sasa hivi?
25.
25. Basi zile 10 sisi tunazifuta.
Mwanze upya.
Tuanze tuwe na 25 kwa 25. Wallahi Yanga anachukua ubingwa.